Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana katika kipindi cha Aya na Hikaya. Leo ni siku nyingine tena, kama ilivyo ada na desturi, muda na wakati kama huu tunakutana ndani ya kipindi hiki cha Aya na Hikaya, na kama ilivyo kawaida ndani ya kipindi hiki cha Aya na Hikaya tunakuwa tuna mgeni ambaye kwa namna moja ama nyingine ni watu wenye athari kubwa sana katika jamii. Yote kwa yote, mgeni ndo ambaye anakuwa na aya ambayo imeacha hikaya na athari kubwa katika maisha yake. Langu jina ni Ibrahim Musa Yulad, nitakuwa naye Sheikh Ahmad Haruna.
Harun.
Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Salama?
Nashukuru Mungu.
Kheri?
Hai.
Alhamdulillah. Mtazamaji wa Africa TV2, ni bahati kubwa sana. Utakumbuka vipindi hivi tumefanya tukiwa Tanga na mashekhe mbalimbali wa Tanga, na hivi sasa walillahi alhamdu tuko Dar es Salaam, Pwani, ni Mkuranga hii Mkuranga, mashallah, tuko Ibn Jazar katika kituo cha shule za Ibn Jazar, na tuko na Sheikh Haruna Ahmad Haruna ambaye atajitambulisha kwa zaidi hapa Ibn Jazar, yeye anafanya nini zaidi kabla ya kujua aya na hikaya.
Kuranga. Naam.
Sheikh Ahmad, ni kukaribisha uweze kumsalimia mtazamaji na kisha uweze kujitambulisha nafasi yako katika jamii na hapa Ibn Jazar. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa jina naitwa Ahmad Haruni. Nipo hapa Ibn Jazari katika kitengo cha tahfidhi na masomo ya dini. Ibn Jazari na vitengo vyake, kuna primary, kuna sekondari, kuna kitengo cha tahfidhi na masomo ya dini. Mimi nipo pale kama ni mtaaluma katika kitengo.
Mashaallah.
Kwa hiyo nipo, karibuni sana.
Asante sana. Sheikh Ahmad, katika aya na hikaya ni aya ambayo imeweza kukuathiri katika maisha yako, lakini kabla ya kuijua hiyo aya, tungependa kupata mwanga wa namna gani umeweza kuisoma Qur'ani tukufu, namna gani wewe kwa siku pengine unaisoma Qur'ani tukufu au kwa wiki ama ratiba yako, ili iwe faida kwa mtazamaji. Unajua kitabu watu wengi tumekihama sana, sio katika kukisoma wala sio katika kukifanyia kazi. Kwa bahati kubwa sana katika maongezi yangu mimi na Sheikh Ahmad, umeniambia ni hafidh wa Qur'ani, juzu 30 zipo kichwani.
Alhamdulillah kwa neema ya Mungu.
Alhamdulillah, mashaallah.
Mimi harakati zangu za kuanza kusoma soma masomo ya ibtidaia huko mwishoni mwa miaka ya 90 mpaka mwanzoni mwa 2000 nilikuwa pale Mwananyamala Kisiwani, kuna madrasa inaitwa Madrasa Falahi.
Naam.
Mimi ndo tumesomea huko na tumeanza harakati zetu huko za kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hata hizi harakati za kuhifadhi hifadhi tumepitia huko mpaka pale tulipopata kufika level ya mutawasita, tukapata nafasi ya kwenda kusoma Sudani.
Mashaallah. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo harakati zangu za Qur'an nilianzia hapo Madrasa Falahi ambayo inapatikana Mwananyamala, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam.
Oh, mashallah. Shukran sana. Na kwa kipindi chote umekuwa ukisoma Qur'ani tukufu, umekuwa ukijitahidi kwa kadri ya uwezo wako kuifanyia kazi na kumcha Mwenyezi Mungu na kuhakikisha kwamba Qur'ani inakuwa dira katika maisha yetu. Qur'ani tukufu ina sura nyingi sana ambazo kwa Muislamu inabidi azielewe na aweze kuzifanyia kazi. Tukiwa katika aya na hikaya, kabla hatujaifahamu aya ambayo imeacha hikaya katika maisha yako, labda unahisi tatizo lipo wapi jamii ya hivi sasa katika kuisoma Qur'ani tukufu na kuifanyia kazi? Tunakwama wapi? Kwa sababu wengi wetu katika Waislamu, mtu hata ile Suratul Fatiha shekhe, Ukimwambia aisome bado inampa changamoto kubwa kweli kweli. Wengine hata hatujawahi kuwasikia wakisoma kwa sauti hata kwenye zile swala za kudhihirisha, japokuwa yuko peke yake. Shida kubwa iko wapi, Mwalimu Ahmad, na kitabu hiki na jamii ya hivi sasa?
Shida ni kwamba jamii ya Kiislamu kuto kujua lengo la uwepo wao hapo ulimwenguni, kwa sababu kama walikuwa wametambua lengo la uwepo wao, wangejibidisha kukielekea kile kitabu ambacho kinawaongoza kufikia katika hilo lengo lao.
Naam. Yeah.
Lakini jamii ina mtazamo ambao si sahihi, kwa maana kwamba wengi wanadhania kwamba ukisoma Qur'ani mwisho wa siku unakuwa nani. Kwa maana kwamba ukisoma Qur'ani au lolote katika jamii, yani si kitu ambacho kitakupatia kitu fulani ambacho kitakuletea tija fulani katika maisha yako ya kila siku.
Mm. No.
Wengi wana mtazamo huo, wanasahau maelezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa maana kwamba yeyote yule ambaye atakielekea kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa maana Qur'ani, ukashughulikia jambo la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu
No. No.
anakunyanyua na kukudhamini katika yale ambayo unahitajia katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo kubwa ni kwamba jamii ina mtazamo finyu kwa kutojua lengo lao la kuletwa hapo ulimwenguni.
Mm. Mm. Naam.
Kwa kuwa wamepoteza kujua lengo, mwisho wa siku hata kile ambacho kinawaongoza kufikia katika hilo lengo wamekipa mgongo nayo.
Lengo la mgongo wako. Shukran sana. Sheikh Ahmad, wewe umeisoma sana Qur'ani na mpaka hivi sasa unaendelea kuisoma kwa sababu Muislamu na Qur'ani ni kama vile wanavyosema vijana hivi sasa, inabidi tutumie msemo wa damu damu, yaani vitu viwili iwe yayo ndio maisha yetu.
Ni kweli.
Kuna aya nyingi sana na sura ziko nyingi sana sana sana, lakini katika aya na hikaya tunapenda kufahamu kutoka kwako, ni aya gani ambayo imeacha hikaya mpaka leo katika maisha yako? Ni aya gani ambayo kila unapoisoma moyo wako hupata utulivu, au moyo wako kuna kitu lazima kiongezeke? Kama sio utulivu, basi unakuwa baridi. Kama sio baridi, basi unapata faraja au unapata mwelekeo au unapata dira halisi ile ambayo Qur'ani imetutaka kwetu sisi iwe ni mwongozo wa maisha yetu. Ni aya gani ambayo ina hikaya ndani ya maisha yako, Sheikh Ahmad?
Upande wangu kama ulivyosema, Qur'ani kwa ujumla wake yote imekuja ikimzungumzia mwanadamu, ulimwengu na yale ambayo yanamzunguka.
Mm.
Lakini mimi upande wangu kuna aya ambayo inapatikana katika sura ya 3,
Mm.
aya namba 159, Suratu Ali Imran. Mimi ile aya kila siku ninaposoma Qur'an nikipita katika ile aya huwa inanirudisha mbali sana, inanifikisha mbali sana kiasi kwamba naendelea kupata ile thika na Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba ukiliegemeza jambo lako kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakutupi mkono.
Mm. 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 Naam. Allahu Akbar.
Na hili lilipatikana mwaka 2007, tukio ambalo lilitokea mwenyewe mwaka 2007 tulipofanya pale kuomba nafasi ya masomo kwenda kusoma Sudani.
Naam. Mm. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi kwa mwaka ule.
Mm.
Tulifanya watu wengi kama ilivyokuwa maarufu, lakini mimi na wenzangu wengine ikawa tumechaguliwa mwaka 2007.
Naam. Mm.
Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4, mwezi wa 5 hivi, ikawa imekuja yale majibu kwamba kipindi kile kwa gazeti la An-Nur kutoka ni majina ya orodha wale ambao wamepata bahati ya kuchaguliwa kwenda kusoma.
Chaguliwa. Mm.
Sasa mimi ni katika watu ambao wametoka katika familia ambazo yani hawana kipato cha kukidhi mahitaji. Unaona bwana?
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuwa imetoka ile yale majina, tukawa tumeitwa na wenzangu kwenda kule Munadhama Dawa ambao wao ndio walikuwa wanasimamia zile
Nafasi za scholarship.
nafasi zile, scholarship zile.
Mm.
Tukawa tumeitwa kule kwenda kupewa maelekezo kwamba baada ya hapa nini kinafuata. Tulipofika pale tukaelezwa bwana, kwa kipindi kile tuliambiwa bwana, kila yule ambaye amepata ile nafasi anapaswa kwanza ahangaikie pasipoti, kwa maana hati ya kusafiria ile ambayo ni gharama yake mwenyewe, lakini pia anatakiwa atafute dola 500 kwa ajili ya tiketi, kwa maana nauli, lakini pia apate dola 300 kama pocket money yake ambayo itakomsaidia kule katika kutimiza zile harakati za usajili wa kule na nini na nini na ikama nini na vitu kama vile.
Safiria. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa haraka haraka ilikuwa inatakiwa kama dola 800 hivi.
Mm. Mm. 800.
Kama nilivyosema kwamba mimi natoka katika familia ambayo si yenye kipato, uwezo haupo.
Uwezo haupo. Dola 800 kwao, kwa familia zetu ni kitu ambacho tunakisikia tu pengine hata hatujawahi kukisikia pengine, kwa sababu ni pesa.
Dola 800 ni ilikuwa tunakisikia tu. Kwa hiyo mimi nimetoka na zile taarifa zile kutoka kule ofisini kule Munadhama na kuja nazo nyumbani kuja kuwaambia familia kwa maana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimewaita pale nikawaelezea zile habari. Kwa mara nyingi unapokuja kuongea na familia yako katika taarifa kama hizo, kwa maana kwamba umepata nafasi ya kwenda kusoma tena nje ya nchi, inakuwa ni furaha fulani. Lakini kwangu mimi baada ya kuwa bana naambia bana natakiwa dola 800 kidogo ilikuwa kama nimeleta msiba pale nyumbani.
Mm.
Ufahamu kama msiba fulani, baada ya kuwa ni furaha kama huzuni, kila mmoja alishika shavu kwamba sisi dola 800 tunazipata wapi?
Mm. Mm. Huzuni. Dola 800. Mm. Wapi?
Fahamu Lakini mimi katika nafsi yangu nilimwambia Mungu kwamba lile zoezi la kwenda kufanya interview pale tulikuwa mamia ya watu.
Mm.
Unaona? Lakini kwa kuwa Mungu amenichagua mimi na ananijua nilivyo, naamini yeye Mungu ndiye anayejua kwamba namna gani mimi nitakwenda masomoni.
Mm. Mm. Mm.
Nikiwa na ishi na hii aya ambayo kama nilivyotangulia kusema kwamba aya nambari 159 ambayo inapatikana katika sura Ali Imran, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil fa idha azamta fatawakkal ala Allah.
Mm. Ya Allah.
Mimi nilikuwa naishi na sehemu hii ya aya, idha azamta fatawakkal ala Allah.
Fatawakkal ala Allah.
Nilimwambia Mungu kwamba kwa unasema hivi na mimi jambo nalifauliza kwako wewe, wewe ndio unanipeleka.
Mm.
Wallahi katika mambo ambayo mimi siyasahau katika maisha yangu, mimi nilipata ile fedha katika namna ambayo wala sijui. Yaani hata ukinielezea kwamba ulifanya fanya vipi mpaka nikaipata wala sijui.
Mpaka ukaipata.
Lakini niliipata ile fedha na ziada.
Mm. Oh.
Niliipata ile fedha na ziada.
Na ziada
Na nikakutana na watu ambao nilikuwa wala sitarajii kwamba ipo siku naweza nikakutana nao. Lakini Mungu alinikutanisha nao na wakalibeba lile jambo kama la kwao na wakalifanya, yani likawa jepesi mno. Yaani mimi siku naenda kuambia wale watu, jamani, mimi ile fedha nishaipata. Kila mtu umeipataje? Jambo la Mungu linakwenda kimungu Mungu. Ili jambo la Mungu linakwenda kimungu Mungu.
kimungu Mungu. Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi ni Aya na Hikaya. Tuko na Sheikh Ahmad Harun ambaye ashatuambia aya gani, aya ambayo imeweza kuacha athari, lakini kabla ya aya hiyo aliweza kutupa kisa kidogo ambacho ndio chenye mazingatio katika maisha yake, ambacho mpaka leo kila akikutana na aya hii ama aya zenye ujumbe kama huu, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, basi bila shaka tukio hili unalikumbuka sana.
Kumbuka tena, linajirejea tena picha upya kabisa. Yaani naliona kabisa katika macho yangu.
Sawa sawa. Shukran mtazamaji wa Africa TV2, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaanzia hapa na kukamilisha ngo iliyobaki, tujue aya hii ina nini zaidi na ina maana gani zaidi na kwa nini iliweza kuacha athari katika maisha ya Sheikh Ahmad. Baada ya mapumziko tukirejea tutaanza hapo insha Allah. Ahlan wa sahlan mtazamaji wa Africa TV2, tumeweza kurejea tena katika kipindi cha Aya na Hikaya. Baada ya mapumziko mafupi kabisa, na kabla ya mapumziko mafupi tulikuwa naye Sheikh Ahmad Haruna, na mpaka hivi sasa tuko naye hapa katika mkao huu kutokea katika shule hizi za Ibn Jazar, naye pia ni mwalimu wa hapa wa Ibn Jazar, kitengo cha tahfidhi Qur'ani, kitengo cha kuhifadhisha Qur'ani tukufu.
Tahfidhi masomo ya
Tuko na aya na hikaya, yeye akiwa kama ni mwalimu wa Qur'ani tukufu na alikadhalika amehifadhi Qur'ani tukufu. Yani hapa kimwambia sehemu yoyote asome ndani ya Qur'ani basi anakusomea. Lakini aya ambayo imeacha hikaya katika maisha yake ni aya ambayo ipo katika Surat Al-Imran kama alivyotujuza. Na aya hii Mwalimu Ahmad, labda kwa faida ya mtazamaji, kama ameweza kuangalia kipindi cha Sheikh Abdurrahman Muhanna au Muhina, aya hii pia aliisoma, lakini maajabu yake yeye alichukua mwanzo, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, akaishia hapo.
naam. Linta lahum min hawlik. Naam.
Sasa maajabu zaidi, aya hiyo moja wewe umeichukua tena na umechukua kipande fatawakkal ala Allah.
Na mimi cha upande wa mwisho
Allahu akbar! Hii ndio Qur'ani, aya moja Inakuwa na hikaya nyingi sana. Mimi nimefarijika kwa hakika kwa sababu inaonyesha namna gani Qur'ani imekuwa ni muujiza kubwa kabisa.
Naam.
Mwalimu Ahmad, kabla hatujaelekea katika mapumziko, tulishafahamu aya ambayo imeacha athari katika maisha yako na kile kisa. Hii aya, hebu watazamaji waipate maana yake kuanzia hapo fatawakkal ala Allah mpaka mwisho, ili tuje kuona lile fumbo hasa zaidi la hikaya katika maisha yako ni kwa karibu.
Yani kama ilivyojieleza aya ilikuwa maneno haya anamwambia Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuelezea zile tabia alizokuwa nazo bwana mtume kwa watu waliomzunguka, kwa watu wanaofikisha ujumbe, kwa watu ambao anawaongoza.
Alayhi salam. Naam.
Mtume alikuwa rahimu. Mtume alikuwa na tabia ambazo Allah mwenyewe amemsifia.
Naam.
Tabia, kila tabia tukufu ambayo unaijua basi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifika nayo. Kwa hiyo akasema fabima rahmatin min Allah linta lahum, kutokana na rehema za kwa Mola wako umekuwa mlaini kwao, kwa maana wale ambao wanakuzunguka.
Sawa. Naam.
Walau kunta faddan ghalidhan qalb, lau kama ungekuwa ni mkali, mwenye moyo mgumu, mwenye roho mbaya, mkatili, lamfadhu min hawlik, wangekukimbia sahaba, asingekuwa na nafasi ya kukusikiliza, kukufuata, kukuamini na kukibeba kile ambacho umekuja nacho.
Naam.
Ana akamwambia fa'fu anhum wastaghfir lahum, wasamehe na watakie msamaha.
Naam.
Wasamehe wewe, lakini pia watakie msamaha pale ambapo wanakosea au wanafanya tofauti na vile ambavyo wamepaswa wafanye. Washawiru fil amri, kadhalika shauriana nao katika majambo mbalimbali ambayo yanahusu dini, yanahusu jamii, yanahusu wao. Hapo akamwambia fa idha azamta, unapoazimia jambo, unapotaka kulifanya jambo fulani, basi fatawakkal ala Allah, liegemeze kwa Mwenyezi Mungu kwamba hili jambo mimi mfanyishaji, mwezeshaji wa hili ni Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Kwa maana kwamba sisi ni sababu tu, majambo yote ambayo yanatuzunguka sisi ni sababu tu, lakini mfanikishaji, mwezeshaji na ambaye anaweza kulifanya hili jambo liwe ni Allah tabaraka wa taala.
Allah tabaraka wa taala.
Majambo yote yote yanatuzunguka sisi ni sababu ya kuyafanya yale mambo, lakini anayewezesha, anayefanikisha katika kuweza kufikia utekelezaji ni Allah tabaraka wa taala.
Allah tabaraka wa taala.
Kwa hayo na mengine yote inapaswa sisi tuyaeleze, bwana, haya ni ya Mwenyezi Mungu, sisi ni sababu tu ya kusimamia hivi jambo, lakini kufikia kufanikiwa ni Allah tabaraka wa taala.
Mwenyezi Mungu.
Sisi tuazimie tu.
Allah akamalizia inna Allah yuhibbu tawakilin.
Yuhibbu almutawakkilin, inna Allah yuhibbu almutawakkilin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Kumtegemea. Sheikh Ahmad, hapo hapo Allah anawapenda wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, na hikaya ambayo imekutokea katika maisha yako tukiwa katika kipindi cha Aya na Hikaya ni mkasa ambao ulikukuta baada ya kupata nafasi ya kwenda kusoma nje ya Tanzania, kwa maana ya nchi ya Sudani, kwenda kusoma elimu ya kisheria.
Naam. Naam.
Na baada ya kupata ile nafasi, utaratibu ni kwamba inatakiwa utafute gharama ya nauli, uanze kutafuta pasipoti, uwe na pocket money kama dola 300,
Naam.
nauli ya kwenda na nauli ya kwenda juu yako. Kwa ujumla ukasema ilikuwa inahitajika dola 800, na ulipolileta nyumbani ilikuwa ni jambo lenye kuleta huzuni.
Dola 800. Nitahuzuni.
Haya, hapa Mungu akatuambia tumtegemee. Kwako wewe ilikuwa vipi hapa? Kwa sababu kuna kitu mashekhe mnatuambia, kuna kumtegemea na kumtegemeza Mwenyezi Mungu, kwamba yani kama vile yani wanasema, kuna msemo unasema tawakul, sijui imekaje yani na tawakul.
Tawakul, kuna tawakkal na tawakul.
Hii ilikuwaje Sheikh? Kwa sababu uwezo una na azima yako ni kwamba unahitajika kwenda ukasoma, na wewe mwenyewe umeazimia. Hii kumtegemea Mwenyezi Mungu ya kwako ilikuwa vipi na kwa namna gani uliweza kufanikisha kupata dola 800 wakati ulikuwa huna?
Kama unavyosema kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu ama tawakkal ni pamoja na kufanya sababu. Yaani sisi Uislamu umetufundisha kwamba unaposema unamtegemea Mwenyezi Mungu, si kwamba tu ukae tu kwamba bwana mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu atanifanyia hili. Hapana.
Naam.
Unatakiwa ufanye sababu. Kama unavyosema, yeye anafanikisha, lakini wewe ni sababu. Kwa mimi Nilipoliegemeza jambo langu lile kwa Mwenyezi Mungu, sikuwa tu baada ya kupata ile miongozo kutoka munadhama kwamba bwana unatakiwa ulete dola 800 hapa nikaenda kukaa tu.
Naam. Mm.
Hapana. Nilichokifanya mimi baada ya kumwambia Mungu, bwana wewe ndio umenichagua Mwenyezi Mungu, na mimi najua kwamba wewe, mimi ninaamini wewe ndio utakanisababishia, utaniletea njia za sababu unanijua mimi uwezo wangu nilivyo.
Naam, naam.
Familia yangu pale hawana uwezo wa kutoa hata dola 100 ya kusaidia hili jambo.
Mm. Mm.
Kwa nilichokifanya mimi kama nilivyosema, nilifanya sababu. Nilichokifanya, nilikwenda kukutana na baadhi ya rafiki zangu na watu ambao nawajua kwamba wao kidogo wao wana haraka na watu wengi.
Mm.
Kawafikishia jambo langu lile. Bwana jamaa, mimi na jambo hili na hili na hili. Basi kupitia pale tu kwamba kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, mwisho wa siku akanikutanisha na hao watu na hao watu kwamba kila ninampelekea analipokea kwa mikono miwili.
Mm. Mm. Okay.
Kila nikimpelekea mtu, yani sikuwa nafahamiana nao.
Mm.
Lakini kupitia kama ninavyosema, niliongea na watu fulani ambao ninafahamiana nao mimi, kuenda kuwaambia lile jambo, jamani, mimi nina jambo hili na sasa hivi niko katika harakati la kutafuta kiasi hiki cha fedha ili niweze kwenda katika hiyo safari ya kimasomo.
Mm. Mm.
Wale wao walilibeba lile jambo na kuwafikishia watu ambao wana nafasi, na wale wenye nafasi walipofikishiwa hawakurudisha mikono nyuma, bali walinyosha mikono yao, wakalipa kipaumbele jambo.
Mm. Allah.
Hatimaye mimi nikaenda kwa urahisi mno katika mazingira kama nilivyosema, sikutarajia kama inawezekana yakawa hivyo.
Sawa sawa. Ikawa hivyo. Sawa sawa. Hivi sasa tunavyozungumza, pengine kuna ndugu katika imani ama ndugu katika damu, katika mwana wa Adam yupo katika changamoto kama yako pengine, au kama sio ya kimasomo basi inafanana na yako katika mahitaji ya kifedha. Ndio sasa hivi kuna mtu anahitajia milioni 2, milioni 3 katika baadhi ya majambo ambayo yeye anaona asipopata hilo basi atakuwa amekwama katika kulifanikisha jambo lake. Na anatusikiliza hivi sasa na anaona jinsi gani Sheikh Ahmad aliweza, kuna kitu ambacho kimeacha hikaya na historia katika maisha yake mpaka leo hii hapa alipo. Kila akikumbuka ile safari ya kutafuta elimu ilipoanzia na leo alipo, na akisoma aya hii, basi kumbukumbu lazima zimrejee. Unahisi mwanajamii ambaye anatizama na aya hii akiwa na yeye ni miongoni mwa wale ambao wanaisoma Qur'ani pengine au wanaisikia kila siku mawaidha anatolewa, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, mkiazimia mtegemeeni Mwenyezi Mungu, anatakiwa afanye nini zaidi pale ambapo anaisikia aya hii na katika kuifanyia kazi? Kwa sababu pengine anaisikia na anaona kweli mtegemee Mwenyezi Mungu, nimtegemee Mwenyezi, lakini ile dhati kabisa ambayo pengine kwako wewe iliweza kuacha hikaya mpaka hivi sasa haipatikani kwa baadhi ya watu. Nini kipi kifanyike?
Cha kufanyika ni kwamba namshauri ndugu yangu popote alipo, bado aendelee kuwa na imani na maneno haya ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Maneno haya bado yanaishi na sio kama amepita na wakati, bado ataendelea kufanya kazi mpaka pindi pale Mwenyezi Mungu atakapoirithi ardhi na vilivyomo, kwa maana atakapokuwa mwisho wa ulimwengu, bado inafanya kazi.
Mm. Mm. Naam. Mm. Mm.
Yeye anapaswa aamini kwamba anapokuwa na jambo lake lolote, kwanza aliegemeze kwa Mungu, na kulitegemeza kwa Mungu, hatua ya pili asibaki nalo tu ndani kwamba amekaa tu hivi anakaa tu.
Mm. Kwa Mwenyezi
Hapana, atafute ndugu zake Waislamu kushauriana nao. Unajua kuna kitu kuomba na kuna kushauriana nao.
kushauriana nao,
Mtu nikikutana na mtu mwenzako, mwambie bwana, mimi nina jambo fulani, mwambie bwana kuna hivi na hivi na hivi. Kuwaambia mtu jambo mwenzako inakuwa ni mwanzo wa ufumbuzi. Inawezekana wewe kama umjui mtu fulani, hujui njia fulani, lakini kwa kumwambia mtu huyu, yeye akabeba njia ya kukuongoza kufikia katika ufumbuzi wa jambo.
kuongoza katika lile. Mm.
Au inawezekana sio yeye moja kwa moja, lakini akamwambia mwingine hivyo hivyo, bwana kuna mtu fulani ana hili na hili.
Mm.
Kupitia vile zile taarifa zile, yule akapata kulibeba lile jambo akalifikisha sehemu husika, mwisho wa siku ufumbuzi ukaja.
Mm.
Kwa hiyo hata wanaposema kumtegemea Mwenyezi Mungu, maana yake ni hivyo, kuchukua sababu.
Sababu.
Yaani usikae tu wewe unanyosha mikono tu, Allah afungulie Mwenyezi Mungu, ujifungia ndani, hapana.
Mm.
Washirikishe watu. Ndugu yako wa Kiislamu yote bwana, mwambie bwana, mimi kuna jambo kadha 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 kadha.
Mm.
Yule atatoa mawazo yake, atatoa ushauri wake.
Mm.
Kwenye ushauri wake ni kani kwa mwanzo wa kufikia kwenye ufumbuzi wa lile jambo ambalo wewe limekukwaza.
Shukrani sana. Tunaelekea tamati ya mkutano wetu huu na kipindi hiki cha Aya na Hikaya kwa siku ya leo na Mwalimu Sheikh Ahmad Haruna. Upi ujumbe wako kwa jamii ambao unatizama au na kipi cha kumwambia kutokana na hii aya ambayo imeweza kuacha hikaya katika maisha yako kutokana na kisa ambacho umetuambia kwa kumalizia.
Ujumbe wangu kwao ndugu zangu Waislamu popote walipo, tunapaswa tukirejee kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu imekuja kwa ajili ya kutuongoza katika kila lile ambalo tunalihitajia katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu ametuleta hapa ulimwenguni, si lengo kuja kutuadhibu, kutunyanyapaa. Anataka hapa tuishi kwa miongozo ambayo anaitaka na kutuwekea vyanzo na sababu wa kufikia katika yale ambayo sisi tunahitajia kila siku. Na kila pile ambapo tunapokwazika, basi tujue kwamba yupo ambaye anaweza kuchatua matatizo au zile changamoto ambazo sisi tunakuwa nazo.
Tuko nazo.
Kwa hiyo turejea katika kitabu chetu, tumtegemee Mwenyezi Mungu, tufuate miongozo, tutakwenda tutafika katika njia iliyokuwa sawa sawa, na hata huko tuendako tutapata maisha yaliyokuwa sahali zaidi.
Nikushukuru sana.
Jazakallahu khairan.
Amin. Mtazamaji wa Africa TV2, Aya na Hikaya ndio kipindi ambacho kiko hewani. Niko na mwalimu au Sheikh Ahmad Harun kutokea katika shule za Ibn Jazar, na aya ambayo imeweza kuacha hikaya katika maisha yake ni aya ambayo ipo katika Surat Al-Imran kama alivyoweza kutuambia, lakini kipande kikubwa zaidi cha sehemu ya aya hiyo, faidha azamta fatawakkal ala Allah, ndio sehemu ambayo hasa zaidi imeweza kuacha alama kubwa kutokana na pale ambapo alihitajika kupata dola 800 kwa ajili ya kwenda katika masomo, lakini mwisho wa siku pesa hizo zilikuwa zipo, lakini Mwenyezi Mungu akajalia kutokana na kule kumtegemeza jambo hili yeye, pesa zikaweza kupatikana na akaenda masomoni. Hadi kufikia hapo tutakuwa tuna la ziada. Zingatia aya hiyo na uweze kuifanyia kazi kama Mwalimu Ahmad alivyoweza kuifanyia kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana.
Salam.
Amin.